Ya Azizi, wakati unasajiliwa Young Africans, wana Yanga walikuwa wamewekeza matumaini makubwa sana kwako, nadhani mpaka sasa wamewekeza matumaini makubwa sana kwako.
Naam.
Unafikiri hayo matumaini waliowekeza kwako umeshawapa hata theluthi ya yale matumaini waliowekeza kwako mpaka hivi sasa, na unaambia watarajie nini kutoka kwako?
Mchezaji unapokuja kwenye timu unaamini kwamba utaleta mchango kwenye timu, sio mchango wako binafsi. Kwa mimi naamini mpaka sasa hivi mchango wangu kwenye timu unaonekana. Kwa hiyo tarajie msimu mzuri nadhani. Mimi pia nitaonyesha ushirikiano na wenzangu kuonyesha kwamba kuhakikisha kwamba naweka mchango kwenye timu.
Kuna pressure yoyote ambayo unaipata? Maana tunakuwa tunashuhudia wachezaji wengine wakija kwenye timu za Simba na Yanga wanakuwa wana pressure, hawaonyeshi kile kitu ambacho walikuwa nacho katika timu aliyopita. Kwa upande wako huna pressure yoyote?
Hapana. Mimi sina pressure. Mimi nadhani pressure nikiweka wewe kichwani kwako. Naamini mwalimu akikupa nafasi maana yake akuamini. Sasa why una pressure? Kama mwalimu kaweza kukuamini maana yake kuna kitu ambacho unaweza kuofa kwenye timu. Kwa hiyo
La mwisho. Yes.
kwa mara kwanza lazima ufurahie kwa sababu unapoenda kucheza timu kama hii unapata changamoto ambayo ni kubwa kwenye career yako, pia inakuongezea thamani pia. Kwa hiyo lazima ujisikie furaha, kitu cha kwanza, na unaamini kwamba nikienda kukutana na watu fulani pia nikiongeza mchango wangu kwenye timu, hata mimi jina langu watu watalisema. Kwa hiyo naam. Dina? Yes.
Kama kuna exclusive questions kwa Azizi, rejea huko.